Bosi, vipi, mbona umebeba vitu vya kuchimbia shimo? Umetoka kuzika nini?
Za saizi mume wangu.
Umelala wapi?
Kwani wewe nilikuagaje? Wewe tunaulizana maswali ya kitoto. Wewe sijakuaga kwamba naenda kwa mama. Alafu sasa hivi unauliza nini sasa?
Mm. Vipi mabegi na mtoto?
Vyote nimeviacha huko, mama alisema atavileta mwenyewe baadaye.
Dada za siku.
Salama tu, karibuni.
Nashukuru sana. Nimekuja kukutambulisha mtoto wangu. Nilipotezana naye siku nyingi, kipindi kile nilipopata matatizo ya kwenda jela. Lakini nashukuru Mungu, yeye mwenyewe kahangaika na mama yake alimwandikia barua katika kutafuta tafuta kanipata baba yake. Lakini hata hivyo sister, nimekuja na matatizo pale nyumbani. Mwenye nyumba ananidai kodi yake na ananisumbua kweli. Kwa hiyo nimekuja kwako kuomba msaada, ili mradi mwanangu huyu Sharifu ambaye ni shangazi yake umsaidie apate kujistiri hapa kwako, na mimi mwenyewe vile vile ikiwezekana mimi nijistiri na mwanangu, maana sina jinsi.
Kaka Momba, kwanza kabisa pole na matatizo. Halafu unajua ulikuwa rafiki mkubwa sana kakaangu. Kwa hiyo mimi nakuchukulia kama kakaangu pia. Kwa mimi sina shida na wewe kabisa. Ila unachonichanganya kaka, kwa nini hutaki kubeba matatizo yangu? Lakini unataka matatizo yako mimi niyabebe kama matatizo yangu. Si unakumbuka nilipata shida nikaja kuomba msaada na ukanikatalia. Haya, leo tena amekukuta umekimbilia kwangu.
Dada nisamehe, najua nimekosea kwako, naomba msamaha dada.
Basi sawa. Karibuni. Na sijui lini mmepanga kuhamia hapa.
Yaani muda wote, hata sasa hivi kutuambia tuhamie, tunahamia kwa shida ambazo tulizokuwa nazo dada yangu.
Sawa. Karibuni, mjisikie mko huru, mjisikie mko nyumbani, lakini tu naomba muwe makini. Yaani mtu yoyote asijue kama mnaishi hapa. Maana yake unajua mambo saizi yanavyoenda. Sharifu mwanangu, karibu.
Ah, asante, asante.
Nimekosea nini babako? Niangalie babako anavyoteseka, niangalie jinsi ninavyopata shida. Kwani unanikimbia? Kwani unanitesa? Ili hali mpaka wazee wamenipa kitu kigumu zaidi, wamenipa sharti la kumuua ndugu yangu. Sisi tumezaliwa wawili tu mwanangu. Naomba nisaidie hata kuongea na wazee, ikiwezekana nipunguzie adhabu. Napata shida babako. Mbona mimi najitahidi kukutuliza na kufanya kila ninaloliweza ili wewe uweze kuridhika. Kwa nini unaondoka mwanangu? Napaswa kubaki na mimi, na pia kama kuna uwezekano nisaidie kuongea na wazee waweze kunipunguzia adhabu. Nateseka. Kumuua ndugu yangu ni mtihani juu yangu, sina cha kufanya. Tafadhali mwanangu, naomba uambatane na mimi kwa kipindi chote kigumu nachopita. Nisaidie. Naonyesha hali ya utulivu unapokuwa nami. Tulia nyumbani mwanangu. Ushirikiano wako ndio kitu muhimu kwangu. Nina imani umenielewa mwanangu.
Tuko hapa kwa sababu ya kuenjoy. Tupo kwa sababu ya kufurahia maisha. Unajua nikwambie kitu kimoja. Mdogo wako nampenda sana. Sana kutoka ndani ya moyo wangu. Na anivumilie tu kwa sababu muda si mrefu nitakuwa na pesa nyingi sana. Nadhani nitamfanya kuwa special wife.
Wow, jambo zuri sana la shemeji. Jambo zuri sana.
Na kutokana na hivyo,
Shemeji vipi tena? Kwa nini?
subiri nakuja sasa hivi.
Sasa kakaangu Somba, nimekuita hapa, kuna jambo nataka nikushirikishe. Najua wewe ni rafiki mkubwa wa kaka yake na Sophie. Sophie yule ambaye anaishi na kakaangu Manga. Ila sasa hapa katikati kuna shida. Kakaangu ametoweka katika mazingira ya kutatanisha. Hajulikani ni wapi alipo na hakuna anayejua ni kipi kilichomuondoa pale. Sasa wewe kama kaka wa karibu, nilikuwa naomba uniambie. Pengine unaweza ukajua ni wapi alipo au ni kitu gani kilichomuuzi mpaka akaondoka pale.
Pole sana dadangu kwa matatizo yaliyokukuta, ila swala hili linahitaji uvumilivu. Manga ameuawa
Unasema?
na waliohusika na mauaji yake ni kina Lasi, na sielewi nani aliwatuma, hilo mimi sijui.
Hivi una uhakika na unachokisema?
Na uhakika dadangu, siwezi kukuficha sister yangu.
Lasi huyu huyu?
Ndiyo, Lasi huyu wa mtaani kwetu, hatuna Lasi mwingine.
Sawa.
Shemeji si ambato na nini ese? Hivi huyu ni mchumba wako kabisa?
Ni mchumba wangu kabisa.
Do, mpaka nyumbani unamfahamu.
Kiukweli kwa hapo, yani nyumbani wamfahamu kabisa.
Lakini unampenda sana.
Tunapendana sana. Ila yani kwa sasa hivi namuona kabadilika sana.
Kwa nini?
Yani anipi mahitaji yote ambayo mimi mwanamke natakiwa kupata kama mpenzi wake.
Aisee, pole sana. Unajua sisi wanaume wengi tunakosea kwenye hilo eneo. Ndio ukiwa na mwanamke enjoy, afurahi mapenzi, awe na muda na wewe. Yaani mwanaume unatakiwa uwe hivyo. Ukiona mwanamke apate haki unatakiwa umpe. Nataka mwanaume ajiulize sana. Sasa wewe usijali. Mimi ni matatizo tu haya, lakini mimi niko vizuri sana kwenye hilo eneo la kuhandle, la kumfanya mwanamke ajisikie yuko raha kama peponi. Sasa una mimi sinaweza kuchukua hiyo nafasi.
Blaza. Lakini usiniambie kuwa una mke wako.
Hapana, kwa usiniite brother. Alafu hata kama nina mke, lakini hapa sasa hivi siko na mke. Niko na wewe na wewe naye umenisaidia sana. Mpaka palipo ningekufa mimi bila wewe. Sasa mimi fadhila zangu siwezi kukupa fadhila nyingine zaidi ya kufanya uenjoy maisha ya kimapenzi, uenjoy mahusiano. Nikutoe kwenye adhabu unayopata kwa hiyo bwana, uje kwenye furaha yangu. Na itakuwa siri, ama mtu yote ambaye atajua.
Lakini mimi naogopa.
Hata usiogope. Umeelewa? Hata usiogope. Mimi pia naweza kutia woga kwenye vitu ambavyo unaviogopa.
Sawa, nimekuelewa.
Sasa tuondoke hapa chapo jamaa, tukute kuna sehemu tuende mara moja afu tutarudi.
Sawa.
Nadhani nimekuita hapa nina tatizo. Yaani huwezi amini. Leo nimefika ndani, simkuti yule nyoka wala simkuti mwanamke. Yaani sielewi nimekosea wapi, labda kuna masharti ambayo mimi sijaenda nayo sawa. Kama kuna msaada wote unaweza nipa, sawa nisaidie bro. Nimewiwa. Mimi naona nimeshindwa. Yaani huwezi amini, vuvu, hamna mwanamke, hamna nyoka. Yaani mpaka najiuliza nimekosea wapi? Au kuna masharti ambayo sijaenda nayo sawa, lakini mbona mimi niko sawa? Kwa sababu wewe ulinipeleka kule kwenye mizimu na wewe pia ndio unajua. Yaani kama kuna uwezo wa kunisaidia tunisaidie bro. Sina namna.
Mimi wakati unanipigia simu tu niligundua wazi kwamba utakuwa una shida, na kweli nimegundua kwamba una shida. Mimi mwenyewe na matatizo yangu kibao tu kuliko hata ya kwako wewe uliokuwa nayo, lakini kwa sababu ulishaamua tukataane, mimi sikuona umuhimu tena wewe kukushirikisha. Nilipambana nayo mimi kama mimi. Kwa siku zote mzazi haui mtoto, ila mtoto anaua mzazi. Ni vema tutekeleze kama ulivyokuwa umeahidi tu, kila mmoja aishi kivyake vyake. Tushazaliwa, tushakuwa, kila mtu anajua namna gani ya kutafuta ugali wake. Kwa hiyo tafuta ugali kwa upande wako na mimi nitafute ugali kwa upande wangu. Tumemalizana mimi na wewe.
Lakini brother, au yalikuwa yameshaisha, unajua? Ni mambo madogo tu ambayo pengine niliteleza. Ni ya kuisha na tunafanya mambo mengine. Lakini kwa kuwa umesema hivyo basi hamna noma, mimi nitajua la kufanya basi.
Hapo. Takufa mbwa wewe. Yaani lazima nikuue. Wewe si unanionyesha mimi jeuri? Tuishi humo. Unanikimbia? Wewe ndio kimbie tu, lakini lazima nikuue mbwa wewe.
Habari yako?
Safi vipi?
Rasi nimemkuta.
Rasi hayupo. Leo kama siku ya tatu hapatikani hapa. Hajafika maskani hapa. Alafu hata kwenye simu yake hapatikani. Alafu hata nyumbani kwao nimefika, nimemuulizia hayupo.
Siku ya tatu hapatikani na nyumbani kwao hayupo.
Ndio. Kwani wewe ni nani kwani?
Unataka kunijua? Unataka kunifahamu? Yule manga mliyemuua mimi ni dada yake. Sasa mpe taarifa hivi. Rasi akija hapa mwambie hivi, nataka kujua mwili wa kakaangu uko wapi. Na ili chozi halitadondoka chini mpaka nihakikishe nauona mwili wa kakaangu. And then mtakuja kulipia damu iliyomwagika bila hatia.
Hivi mimi mpaka nafikia umri huu unaweza kuniongopea kwa chochote? Mimi nina akili zangu timamu. Nimekufuatilia A to Z. Nimefika mpaka kwa mama yako. Ananiambia haujafika na bado ana hamu na wewe. Hivi mimi unanichukuliaje? Mimi ni mume lakini hunipi ile heshima kama mume. Hunipi tendo la ndoa nikafaidi, hunihendo kama mume. Yaani umeniwacha mimi ni mtu wa peke yangu kabisa. Sasa nisikilize, mimi tabia zako sijazipenda na sizitaki kabisa kuziona. Na ndio maana sometime nikikaaga naamua kuboleka, ni bora nikanunue makahaba tu.
Yaani mwanaume kabisa, mwanaume eti mwanaume mwenye akili timamu, mwanaume naye anaongea unihendo vya kutoka hivi. Wewe ni wa kunifuatilia mimi nikitoka hapa nyumbani? Umegeuka mkia. Wewe siku hizi ni mkia sasa, mkia wangu. Nikitembea Mamedriki, wewe upo nyuma nyuma, mkia unanifuata. Hivi una vitu unakosa vitu vya kuniambia eti? Eh? Alafu unaniambia habari ya kununua makahaba, makahaba, makahaba. Hiyo si ni tabia yako ushaizoea. Umezoea. Hata nifanyeje, nijipindue, nipindue mpaka kichwa chini miguu juu. Hutokaa uridhike kwa sababu ulishazoea wewe na makahaba wako. Sasa usinisumbue. Wafuate hao hao makahaba wako wakakidhi haja zako.
We mama vipi? Ona kichwa chako kimepandana pandana mafaili. Hapo ulipo unajiuliza maswali mengi luku kiwelewe hata moja. Sasa nikwambie katika hayo maswali niulize mimi. Nitakupa majibu yako. Maana nakuona kichwa chako hakisomi.
Hivi wewe unaweza ukajua ni kipi nakiwaza katika kichwa changu ikiwa la kwako mwenyewe ulijui? Hebu angalia unavyonesa nesa, hata kusimama kwenyewe uwezi, alafu eti unaweza ukawaza ya kwangu. Hebu nipishe huko. Mtu mwenyewe unashinda kwenye vilabu vya pombe kila siku, machicha machicha na wewe. Yaani hapo ulipo hata hujitambui, hujui la kwako, hujui la mwenzio. Haya la kwako utalijuaje wewe? Hebu nipishe huko njiani mimi nipite. Lione. Ninayumba.
Machungwa. Yaani unapenda paka tuonane, vitu vya kumaliza kwenye simu mpaka tuonane. Yaani wewe unakera bwana.
Sikia nikwambie mpenzi wangu, lengo la mimi kukuita hapa ni ili tuweze kuzungumza, tuweze kuelewana. Kwani shida ni nini eh?
Aya sawa, hakuna shida. Na bora hata ulivyoniita. Maana mwenzako kama unavyoniona. Nywele tena zinanuka bala. Unasikia mwenye harufu? Yaani natoa harufu hatari. Nataka nikasuke. Nataka nionekane jamani, nikisuka, nikifika mbele yako unaniona surprise kubwa, unaniona special. Sasa nielewa eh? Yaani nipendeze fulani hivi. Nataka nikasuke. Na si hata hela nyingi. Ukinipatia 40,000 hapa inatosha.
Sikia nikwambie kitu mpenzi wangu, mimi najua dhahiri ni jukumu langu mimi kuhakikisha wewe unapendeza, lakini wewe mwenyewe waelewa wazi hali yangu. Siko vizuri, sina hata shilingi 100 mbovu kama jinsi unavyoniona. Lakini hata usijali, kuna mpango mmoja nausikilizia. Jioni tu usishangae ukaiona hiyo pesa.
Ovyo. Jamani. Machungwa. Yaani wewe jioni kwako uishage eh? Kila siku wewe ni jioni. Nikikuomba kitu jioni nitakupa. Nikikuomba kitu jioni jamani. Nimekuchoka. Eh? Alafu wewe mwanaume mbona hujongezi? Eh? Wenzao wanajongeza ili wake zao wapendeze wanawake wao. Yaani Wapenzi zao wa nje wapendeze, lakini wewe hujiongeze hata kabisa. Mimi nipendeze Melisa wako nionekane mbele za watu. Eh? Mbona mimi nilijiongeza, walisema wanawake tujiongeze, nikajiongeza kifosi kilikuwaga hapo ulivyonifikia, lakini nimeshakifanyisha hivi. Sio kwa sababu kujiongeza ili wewe unyonye uwe vizuri, lakini wewe haujiongezi. Mimi ndio najiongeza kwenye mapenzi. Eh? Eh bwana, tabia zako zinanikera bwana, maana wenzako wanasoma matofali, wanaenda kwenye matofali ili wanawake zao wapendeze. Sijui umenipata? Wanabeba wani hata kazi ya kusaidia fundi hujui. Eh? Hata kusaidia fundi hujui ndugu yangu. Ah, mimi nimekuchoka shoga yangu. Nimekuchoka. Ile mapenzi yako mimi nimeyachoka. Mapenzi ya kifala mimi siyapendi mimi.
Jamani mpenzi wangu, naomba basi unisikilize. Unajua mapenzi ni kuelewana, alafu mapenzi pia ni kuvumiliana. Wewe nivumilie, ni kipindi tu cha nakipitia. Wewe nivumilie tu, mambo yakaa sawa. Wewe mwenyewe utakula matunda yako mpenzi wangu, nivumilie bwana.
Hey. Aya, niambie siku ambayo mimi sijawahi kukuvumilia. Kila siku mimi nakula mibamia tu. Aya, nikikija kwako unanipa 5,000. Ushawahi kunipa hata shilingi 10,000 wewe? Eh? Yote sio kukuvumilia. Nianze kuvumilia mpaka muda gani? Mimi nataka kuondoka. Naondoka. Kama ukikosa kuwa na suluhu, usije nyumbani kwangu. Usikanyage. Kumbuka mimi napanga na chumba changu mwenyewe, alafu na watu naishi nao. Kwa hiyo ni date na mwanaume kama wewe usiojiongeza kwenye maisha. Sitaki mapenzi ya kifala mimi. Nisikuone kwangu kama hujapata suluhu.
Dogo,
Poa.
kuna taarifa gani zozote ambazo zinamhusu Lasi?
Lasi leo kama siku ya tatu hajaingia hapa maskani. Na hata nikimpigia kwenye simu yake hapatikani. Nimetimba hadi mtaani kwao anakochili sijamkuta.
Sawa, sasa naomba uniazime akili zako. Tuliza kichwa chako nikiwa naongea. Umenielewa?
Yeah.
Unajua sisi hizi kazi tunazofanya ni kazi za hatari na tunafuatiliwa kweli kweli. Sasa nikuombe asije akaja mtu wa aina yoyote akakuuliza maswali ukamuonyesha ushirikiano, ujue tutakuwa tumekwisha na tutakuwa tumejikaanga kwa mafuta yetu wenyewe. Unanielewa? Naomba hilo uliweke sana akilini kwako.
Hivi wewe, kumbe unajua kakaangu amefariki, lakini hata kuja kunipa taarifa umeshindwa.
Wifi, ningewezaje kukupa hizi taarifa ikiwa mimi na wewe tunapokutana tu ni vita? Najaribu kuja kwako mara kadhaa unanifukuza. Ni kweli hizi taarifa mimi nilizipata mapema, lakini nilishindwa kuambia.
Alafu nasikia aliyefanya hili tukio ni Lasi, na hakuna aliyemtuma zaidi ya mume wako.
Sasa kwa vile saizi umekubali kushirikiana na mimi, mimi naona sasa hivi tushirikiane mimi na wewe, tumtafute Rasi. Na tukishampata atuambie mwili ameuweka wapi, ili tuchukue mwili tukauzike sisi wenyewe. Alafu baada ya mazishi ndio tutajua sasa tunadili naye vipi yule Rasi.
Usichokijua ni kwamba nimeshamtafuta Lasi sana, nimeenda mpaka kijiweni kwao, wamesema ni siku ya tatu haonekani na hajulikani alipo.
Ina maana Rasi haonekani siku ya tatu leo.
Sasa mimi ninachokiona ni ili niende kituo cha polisi nikatoe taarifa kule, huenda wakatusaidia na akakamatwa hata mume wako.
Mimi sioni haja ya wewe kwenda polisi sasa hivi. Ninachokiona hapa sasa hivi cha msingi ni tushirikiane mimi na wewe. Tuhakikishe tunamtafuta Rasi mpaka tunampata. Alafu hayo mengine ya polisi tutajua mbele kwa safari.
Basi sawa, sasa tujulishane basi, usiwe kimya hivyo tena.
Wala hata usijali, nitakupa kila taarifa nitaipata.
Mimi ninachokitaka angalau hata nimzike kakaangu.
Haya.
Basi sawa, ngoja mimi niende.
Ngoja kwanza mimi nitangulie nyumbani, alafu wewe nenda kwa Mbonde, maana tukiongozana wote kwa Mbonde tutashtukiwa, alafu mimi nitakuja baadaye.
Ah, sawa, haina shida. Haina shida, asante sana lakini.
Haya, sawa. Shikamoo mjomba.
Marhaba, ujambo
Sijambo kabisa.
jomba wangu. Umetoka wapi huko?
Kuna sehemu nimetoka mara moja na sio mbali sana.
Umetoka kutafuta wakwe zangu, si ndio?
Hamna mjomba, hamna.
Sema niletee wakwe kidogo wanijazie jazie nichangamshe ubongo.
Sio kweli kabisa mjomba.
Leo tunacheka na kufurahi. Hivi kati ya Mchaga na sigara ni nani anayetoka moshi?
Mjomba, mjomba. Kati ya Mchaga na sigara, sigara inatoka Moshi.
Akili sana. Sasa sikia. Hivi yule mgonjwa wako yule Manga sasa hivi umemficha wapi? Yule uliokuwa umemficha pale nyumbani.
Kuna sehemu nimemhifadhi mara moja kutokana na usalama wake.
Hifadhi sehemu. Umefanya vizuri sana mjomba wangu. Mimi ni mama yako. Kwa nafurahi ukifanya vitu vizuri. Sasa sikia. Mimi ninachokuomba, kama kuna sehemu umemficha pako salama, kuanzia leo hata wewe usije tena nyumbani pale. Ifiche huko huko ambako yuko mgonjwa wako. Unajua kwa nini? Wale wauaji waliotaka kumuua yule Manga yule mgonjwa wako nyumbani, yani wako lile eneo la nyumbani wanazingira, muda wowote wanakutafuta na wewe wanaweza kukuua.
Mbona mambo yashakuwa makubwa tena jamani?
Yaani pale nyumbani pamegeuka kama vile Kongo na M23, muda wote unaweza ukauawa. Kwa nakusihi sana mjomba wangu, mimi kama mjomba wako, usirudi nyumbani. Ndoka nenda kule kule ukajifiche ulikomficha Manga. Usije ukafa mjomba wangu, nakupenda.
Sawa mjomba, nimekuelewa pia, asante.
Nenda kule kule usitoke, yani ikiwezekana hapa ukiondoka, nenda moja kwa moja kule ukajifiche kule, usitoke kabisa.
Aya, sawa, nimekuelewa. Bye.
Haya, sema tafuta mambo. Mimi hapa nilipo nakufuatilia mpaka nijue unapoingia ni wapi. Mpaka Manga nimtie mikono.
Habari yako?
Safi, mambo.
Safi. Sio mgeni kwenye macho yangu eh?
Yaani hata mimi pia wewe sio mgeni kwenye macho yangu. Yaani nimekukumbuka. He, jamani acha nikuogope kwanza kidogo. Maana wewe ulikuwa unamfukuza Chiku na mapanga. Isije kanigeukia mie.
Hebu ache bwana. Tuongee mengine au mengine achana nayo.
Mbona kama nakuona upo sawa? Kwani kuna nini? Kuna mengine au ni yale yale ya Chiku?
Ah, hizi ni changamoto tu za maisha. Wewe achana nazo. Naomba namba yako ya simu.
Hey, nimekupata. Hey, nimekugundua kaka. Wewe kwenye familia yetu kule unatafuta nini? Eh? Umemkimbiza Chiku mpaka umefanikiwa kumtoa kafara, sio mimi.
Mimi sitolewi kafara ovyo ovyo. Mimi ndio kwanza na hamu ya kuishi duniani. Ndio kwanza na miaka 19. Kifua chochododo. Unataka kunitoa kafara? Eh? Tena samahani.
Mbona unaongea sana rafiki yangu? Wewe naomba namba yako tutaongea kwenye simu. Tatizo liko wapi? Shika basi mama.
Eh? Ananiambia anaongea maneno mengi. Mbona kama yani kwa hiyo una simu hiyo tu, una hata simu kubwa na kitochi. Mimi kukupa namba yangu sio shida. Kwa sababu hapo unaongea na Melissa, sio Chiku wa kirahisi rahisi. Kirahisi rahisi mimi Melissa kibrand. Namba yangu nikitaja tu 0 shilingi 1000 buku, yani maana yake buku. Nikitaka kumaliza zote 10 na kama unavyojua ni shilingi 10,000 tu. Ukinipa nakupa. Ukikataa sikulazimishi. Ha, we kaka. Hata usiwaze, nakupa. Watu wenyewe ndio kama nakupa namba yangu hata usiwaze. Save Melissa. Eh? Save Melissa kabisa, alafu utanipigia. Utanipigia kabisa muda wote, piga, niko free, nipo single, sijaolewa. Mwenyewe kama njokovu na nyosa, hata kuzaa sijazaa. Eh? Upige kabisa. Hapo hapo kwanza. Hatujamaliza. Usinione kama nimekushobokea sana. Nimekustiri tu maana nimekuona unahangaika hangaika, alafu ulivyokaa yani umetulia, umetulia kinyama yani. Nyumbani nimekupa tu namba yangu maana wanaume wafupi. Gisi ulivyo vidudu vifupi, yani sio vitu vyangu kabisa. Nasikia? Watu wafupi kabisa. Wewe mbona
Naye yuko wapi?
Ulivyoacha pale baa tumekaa kaa kidogo tumaliza maliza, mimi nikamwambia mimi naondoka, naye akasema anaelekea nyumbani. Aenda nyumbani kwao. Na mimi nikaona sio vibaya mimi niwahi huko angalau kama kuna kazi zote za nyumbani niweze kuzifanya fanya kidogo. Samahani bwana shemeji. Mbona naona kama umeshika tofali mkononi alafu hapa kuna pikipiki na sijawahi kuiona. Na hata pia nilivyokuja unataka kunipiga hivi. Kuna kitu gani ambacho kinaendelea hapa? Samahani lakini.
Hayo achana nayo, sawa? Achana nayo kwa sasa.
Sawa. Naona mengine yanihusu.
Unaendeleaje sasa hivi?
Naendelea vizuri rafiki yangu.
Basi sawa, endelea kutumia dawa, ila ukishapona kuna kazi nataka tuifanye,
Kazi gani hiyo rafiki yangu?
wala usiwe na wasiwasi kuhusu hilo, tutaifanya.
Odi.
Karibu.
Ni kwa nini umeenda kinyume na makubaliano?
Samahani, nimeamua kumsaidia tu kama rafiki yangu,
Haujui kama unakosea masharti na unavunja miko? Unaijua adhabu yake?
lakini madam, si mliniambia niongeze mtu mmoja kwa ajili ya kukamilisha ibada?
Sawa, unamleta lini?
Nitamleta akiwa sawa.
Naomba ufanye haraka.
Sasa hizi
Ulikuwa wapi?
mimi nimetoka kule baa, sasa nikaona nipitie mara moja saluni kwa rafiki yangu.
Ulipitia saluni kwa rafiki yako. Mbona siwaelewi? Majibu yenu yapo tofauti sana. Wewe unasema umepitia saluni kwa rafiki yako, huyu anasema umeenda nyumbani. Nimwelewe yupi hapo? Eh?
Ah, shemeji, unajua huyu ndio yuko sahihi kwa sababu mimi nimechanganyikiwa kidogo kwa hali niliyokutana nayo. Maana nilivyokuta vile nikapata kihoro nikajua ndo nataka kunipiga na jiwe. Kwa badala ya kusema saluni nikasema nyumbani. Lakini kiukweli huyo pale alivyomwacha pale akaenda saluni wala hakwenda nyumbani. Huyu ndio yuko sahihi.
Hamjambo we, habari zenu?
Hii imeshakuwa vita, na nisipokuwa makini tampa ule dogo ushindi. Mimi ni mkubwa na ni aibu kushindwa na mtoto niliyempeleka mwenyewe kwenye mizimu. Laiti ningejua haya nisingeyafanya. Hapa lazima nitumie njia mbadala, ni kummaliza huyu bwana mdogo na kuishinda hii vita.